Yes, it's another beautiful day. It's another Monday. So Monday tuna switch kama Monday Monday. Ni siku ya kwanza ambayo tunaingia job kama hivi, tunaanza kusakanya mkwanja.
Yeah.
By the way, leo ni tarehe 17 mwezi wa 7 2023. Mabibi na mabwana, karibuni sana kwenye Trending Chapter. Mimi naitwa Allen Sniper, niko na my brother anaitwa Mausha Brasta kwa udhamini mkubwa kabisa kutokea kwao.
Yeah. You already know. Mama Sabrina Fashion.
Yeah man.
Yeah, Mama Sabrina Fashion by the way ni wauzaji wa bidhaa zote za kisasa.
Aha.
Wanapatikana Mwanza Town, mtaa Kaluta pale.
Chee.
So mtumie Mama Sabrina ili uweze kuishi kijanja. Yaani wewe na nyumba yako, wewe na makazi yako mnaweza mkawa tu mnaonekana wajanja kwa kutumia Mama Sabrina Fashion.
Of course, yeah. Yeah man.
Yeah man.
Au vipi eh?
Yeah.
So dondoka kitai hapo cha Kaluta kwa ajili ya kuhakikisha kwamba unajipatia bidhaa zako na unapendezesha kasri lako, au vipi eh? Yes, tuko kwenye trending chapter na moja kati ya story ambayo imeenda viral sana, unafahamu.
Oh yeah.
Ilikuwa ni Mlimani City, au sio? Siku ya juzi tuliona Barnaba Classic amefunga ndoa na Raya the Boss.
Yeah. Ndoa, yeah. Oh yeah.
Umenielewa vizuri. So maisha yao ya ndoa bwana yameshafanyaje? Yameshaanza.
Oh yeah.
Umenielewa? Lakini nikurudishe nyuma kabisa, ilikuwa ni Julai au vipi? Ilikuwa ni Julai 16 kama sio 17 hivi 2000 na ngoja nicheki hapa kwenye kumbukumbu zangu bwana.
Oh yeah.
Nenga na Nandy walifunga harusi yao.
Oh yeah.
Ilikuwa ni Julai 16, 2022, kanisa fulani hivi la KKKT pale Mbezi.
Mafioso. Oh yeah.
Na wanasherehekea anniversary bwana ya mwaka mmoja, umenielewa vizuri.
Oh yeah.
So we got a big shout out kwao.
E bana, ni kitu fulani ambacho kinafurahisha hususan kwa hii life ambayo tunaishi sisi vijana, unajua vijana kwa mfano kama Billnass tunatambua kabisa mwaka huu ndo amefikisha miaka 30.
Yeah.
Kwa hiyo wakati anafunga ndoa mwaka jana alikuwa ni under 30, si ndio?
Yeah man. Yeah man.
Lakini pia hatujui waziwazi umri wa Nandy, lakini bado wote ni vijana, damu za moto. Pia ukiconsider na kile ambacho wanakifanya, wote ni wasanii. Tunajua harakati za sanaa, movement za sanaa, maisha ya usanii yalivyo.
Yeah. Yeah.
Magomvi hapa na pale ni inevitable kabisa, kwa maana ya kwamba mtu anaweza akatoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, huwezi jua, unaweza kuwa na hofu, unaweza kuwa na vitu vingi kichwani mwako, lakini still wapo pamoja, upendo umetaradadi kabisa na unajionesha pale.
For sure.
Kwa hiyo ni kitu kizuri sana ambacho wako nacho Nandy pamoja na Nenga. Mwaka mmoja kwenye ndoa sio kinyonge.
Of course.
Siku 365 sio kinyonge, si ndio? Lakini kitu kikubwa ambacho tunakipata kutoka kwa Nandy pamoja na Nenga ni inspiration.
Of course.
Sisi kama generation ambao ndo tumefikia sasa huu umri wa kuweza labda kutengeneza familia hapa na pale, kutokana na mitikasi mbalimbali ambayo inaendelea, na tutakuwa tujitafute, tutafute maokoto, lakini familia ni kitu pia cha msingi ambacho kipo pale. Ni jukumu ambalo sisi binadamu pia tulipewa na Mwenyezi Mungu, tukija hapa duniani tuweze kuijaza dunia kwa namna moja ama nyingine.
Yeah.
Wanachokuja kuua zaidi Nenga na Nandy ni kwamba wamehalalisha kabisa maisha yao, ni wanaishi katika maisha ya ndoa. Hicho ndo kikubwa zaidi.
Yeah.
Alafu wana celebrate mwaka mmoja. Sisi tunaombea tu kila laheri kwenye maisha yao ya ndoa, iwe heri zaidi, washerekee mpaka na wajukuu waje waone. Tuje tushuhudie siku moja wanasherehekea miaka 30 ya kwenye ndoa.
Yeah, itakuwa poa sana.
Unajua eh?
Unaanza mwaka mmoja, miaka 10, alafu inaendelea, unanifahamu vizuri.
Oh yeah.
Lakini kikubwa umezungumza ni inspiration. Ukisikiliza pia story ya Nandy pamoja na Nenga, ni since way back.
Yeah. Oh yeah.
Umenielewa vizuri. Walikutanaga miaka hiyo, tokea enzi za chuo na vitu kama hizo, unanielewa vizuri.
Zikaenda. Yakajaga mavideo yakavuja, ma connection.
Yakaja mavideo yakavuja, umenielewa vizuri. So katikati pale kulikuwa kuna michongo mingi sana ambayo kama watu waliokuwa labda hawaamini kupitia ile ndoto yao kwamba end of the day tutakuwa pamoja, wangesha break up, lakini wakaja wakasort out, lakini mambo yakawa tu pale.
Yeah. Yeah.
Hata ukiangalia comment, kwa sababu Nandy ameposti pia kupitia ukurasa wake wa Instagram, ukiangalia ni kuna watu kabisa wanapenda, yani ukisimamisha couples za mastaa ambazo zinafanya vizuri kwa sasa, ukiacha ya Navy Kenzo au sio, inakuja tu PYG wenyewe wanajiita hivyo, Nandy na Billnass iko pale.
Oh yeah. Na mimi naweza kusema labda ukiachana na Nandy na Nenga ndio inakuja sasa ya wale. Maana wale hawajafunga ndoa, si ndio?
Yeah, hajafunga ndoa.
Hawaishi katika ndoa.
Yeah.
Kwa hiyo tuanze kuwatumia kama kielelezo kwanza Nandy na Billnass, sababu yani wanaishi kwenye ndoa, ni halali kabisa, wazazi wamepitisha na wameidhinisha, wako pale.
Nandy na Billnass. Yeah man.
Umeona?
Yes.
Kwa hiyo inaonyesha kabisa walikuwa wanamaanisha.
Yeah man. Bwana, kutokea trending chapter we got a big shout out to Nandy na Billnass Mafioso, mwaka mmoja wa ndoa yao.
Oh yeah.
Of course ni kitu kikubwa, so tunawatakia maua mengi sana, au vipi bwana?
Oh yeah.
Yes, hii ni kutokea straight up kabisa kutokea ndani mjengoni hapa.
Yeah, VOT Media Trending Chapter.
Yeah man.
Au vipi? Kwambie pia Mama Sabrina wanahakikisha hii hapa inatokea. Na moja kati ya Talk of the Town sasa hivi ni ngoma ya Lil Fid Q pamoja na nani? Na Chino Wanaman.
Chino Kid.
Ngosha Wanaman.
Oh yeah.
Wamembatiza jina mzee Fid Q, sasa hivi ni Ngosha Wanaman, au sio?
Oh yeah.
So ni kitu kikubwa ambacho mshikaji anakifanya sana, naamini Chino Kid, kwa sababu unajua kupenetrate muziki wa mapiano, umeelewa, South Africa na vituo mbalimbali vikubwa vikacheza kazi yako, unanielewa vizuri.
Oh yeah. Oh yeah.
So mwenetu ngoma zake zimepenya sana South Africa, na kuna vituo vya radio na TV kutokea SA pale kwa Madiba vinacheza kazi zake na kazi zinaingia kwenye charts tofauti tofauti kule, unafahamu.
Yeah. Yeah.
Chino ni Mtanzania, amefanya bongo piano, au sio?
Yeah.
Lakini kule kule ambako kitovu cha mapiano kimezaliwa, jamaa pia anaweza kupenyesha ngoma zake. So
Yani linatoka hit song la piano la South, afu linasikika la Chino Kid pale limefuata.
noma sana. So ameweza kumaintain.
Yeah.
Inazungumza nini kwenye kwa msanii mwenyewe Chino, ama kwa namna nyingine pia kama muziki wa Bongo Flava?
Yeah. Inabidi kwanza vijana na sisi tufikirie namna ya kuzalisha hata misemo yetu, methali zetu na zingine, lakini wahenga walisema kwamba siku njema huonekana asubuhi, si ndio?
Yeah man. For sure.
Yaani game tu ya Chino Kid ukiachilia mbali yeye kuwa dancer, yeye sasa kama mwanamuziki ambaye anashiriki kwenye muziki, moja kwa moja unaona ukuaji wake kwa muda mfupi sana.
Okay.
Chino ndo talk of the town, Chino anaondoka hivyo, umeona?
Amesepa.
Yaani kitendo cha yeye kusikika kwenye media kubwa za kule South Africa moja kwa moja inaonyesha kwamba jinsi gani watu wamempitisha na wamempokea.
Yeah.
Lakini tunapozungumzia sasa kwenye music industry, hususan labda game ya Bongo Flava, ambacho yani sidhani kama kuna kitu sana ya muziki wa Tanzania unakipata Chino Kid akiweza kupigwa kule, zaidi zaidi ni msanii yeye mwenyewe individual, yani umeona?
Yeah. Yeah. Yeah.
Yani kwa sababu muziki wenyewe ni ya mapiano, ni wa kule kule South Africa, ni flavor ya South Africa, ni sio muziki wetu sisi Tanzania kama Tanzania kwa namna moja ama nyingine.
Yeah.
Sasa yani mafanikio ya ngoma ya Chino Kid ile Gibela kuweza kuchezwa kule anayapata yeye mwenyewe, labda Chino mwenyewe, producer ambaye ni S2Kizzy pamoja na yule msanii ambaye alikuwa amemshirikisha.
Yeah. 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 Yeah.
Wanaonekana wame take over na wameweza kuchezwa nje ya nchi kwa namna moja ama nyingine. Sasa nini take ambayo tunatakiwa tuondoke nayo ni ipi?
Yeah. Take away.
Take away ambayo naweza nikawaacha nayo watu kwenye trending chapter ni kwamba Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo wana kazi ya kufanya hapo.
Yeah.
Baraza la Sanaa la Taifa BASATA pia wana kazi ya kufanya hapo kwa namna moja ama nyingine.
Yeah.
Kulikuwa kuna ule mchakato wa kuandaa mdundo wa taifa. Nadhani ulifanyiwa, tulimwona hadi Alikiba alienda alishiriki kwenda kuupitisha na ulishapitishwa tumeambiwa.
Yeah, sure.
Kwa hiyo nilikuwa na washauri kwa namna moja ama nyingine wafanye namna inavyowezekana ili uweze kuja mapema, kwa sababu tumeshatambulika hadi Grammy na sehemu zingine.
Yeah.
Sasa tusije tukaonekana tupogo tuna hang hang, tuko dilema, tueleweki kwamba ni flavor ipi ambayo sisi tunajivunia kama Watanzania kwa namna moja ama nyingine.
Yeah.
Baraza pamoja na wizara husika washughulikie hapo tupate mdundo wa taifa. Afu kama Chino kweli anaondoka, aondoke na flavor ya Kitanzania. Kama S2Kizzy kweli ni producer bora, anasikika kimataifa, asikike kwa ile flavor ya Kitanzania ambayo ni sisi wabongo wenyewe tunajivunia au tunaenjoy kuwa nayo. Yeah.
Yeah, kitu kikubwa sana. Na weekend Fid Q alikuwepo Mwanza, tulizungumza naye, au sio?
Oh yeah.
Na moja kati ya kitu ambacho aliulizwa kupitia voted ya VOT Media kuhusiana na Bongo Flava kutajwa kwenye Grammy au vipi, lakini yeye amefanya mapiano, anahisi ile ngoma ya mapiano ambayo yeye akaifanya inaweza ikaingia kwenye kinyang'anyiro cha hiyo Grammy na vitu kama hizo.
Oh yeah. Oh yeah. Yeah.
Akasema kwanza, of course tunaangalia muziki ambao unatupa mkwanja, umenielewa vizuri?
Maokoto, yeah.
Yes, sasa lakini kwa sasa hivi tunahitaji tuirudishe ile real Bongo Flava kwa mujibu wa Fid.
Flavor yetu, yeah. Sawa sawa.
Tuirudishe real Bongo Flava kwa sababu Grammy wao wanachoangalia ni kind of music.
Yeah.
Wataangalia hiyo mapiano, wataangalia Afrobeat, lakini wakija kwenye Bongo Flava wanakuta tena ladha za mapiano, wanasema sisi watu hawatatuzingatia, lakini tunafanya kwa sababu tu mkono uende wapi, uende kinywani.
Tubeza.
Lakini kikubwa na cha muhimu tunahitaji pia kuirudisha ile sound yetu ya Bongo Flava.
Sasa ni jukumu la wasanii wenyewe. Tunaanza kwanza kujipambania sisi wenyewe na maisha yetu kwa kuimba mapiano na Afrobeat ili tupate maokoto tuishi vizuri, au tuipambanie kwanza Bongo Flava alafu ije itulipe, ilipe na generations zingine ambazo zinakuja, na sisi tuweze ku take over, labda wa South Africa, wa Nigeria waweze kuinput ladha ya Bongo Flava kwenye miziki yao.
Yeah. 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 Yeah, man.
Nadhani hicho ndo kitakuwa kikubwa zaidi na ndo legacy ambayo wanaweza wakaja wakaiacha wenyewe ambao kama saizi wako pale A-list kwenye muziki wetu wa Tanzania.
Yeah. Lakini of course mimi kuna opportunity ambayo naiona kama ngoma ya mapiano ambayo Fidi anakuja amerap.
Yeah. Yeah.
Kwa nini Fidi asirap kwenye singeli? Alafu tukaichukua singeli ikawa kama muziki wetu. Kwa nini wasanii wa Bongo Flava wasiimbe kwenye kibati, kwenye ule mdundo wa singeli unapigwa?
Yeah.
Unajua singeli ni muziki tu fulani ambao haujapatiwa ladha.
Yeah. Yeah.
Umenielewa? Ukipewa ladha fulani hivi melodic, ikiwa singeli fulani hivi ambayo iko imepewa melody fulani ikajazwa, umenielewa?
Ikajazwa fulani
Issue ni kwamba uliona kitu ambacho alikifanya Professor J kwenye Kazi Kazi, Master pia AY alifanya na Sholo Mwamba, sio?
au Master AY, yeah. Oh yeah. Wote wamepiga na Mwambageo.
Umenielewa vizuri? Wote wamepiga na Mwamba Geo, unanielewa vizuri?
Yeah.
Tukizungumza labda tutasema hip hop, lakini hip hop wenyewe iko kule, sisi pia tunaifanya, lakini tukichukua singeli yetu, mtu akachana kwenye singeli, mtu akaimba kwenye singeli, muziki ambao unaupata Bongo peke yake.
Yeah. Akachana pale mavesi. Yeah. Na utakuja kuona Sholo Mwamba anapewa mashavu German huko anawazungusha. Zunguka, wazungu wanazunguka.
Of course, wanazunguka fresh.
Anaenda nchi gani? Yani of course kwanza Singeli hata kweli kipigwa Nigeria, Mnigeria akaimba kwenye mdundo wa Singeli, hawezi kukwepa au kupinga kwamba eti kwamba sijachukua huu muziki kutoka Tanzania.
Yeah. I mean, yeah.
Moja kwa moja itaonekana ni wa kibongo na kitu kingine.
Yeah.
Kuna namna fulani hivi ya kufanya hicho kitu kama hicho. Lakini hata kwenye ule mdundo sasa ambao waliuandaa wa taifa, wamesema kuna flavor zetu za Kitanzania za kiasili kabisa.
Yeah, man. Yeah.
Labda wakihusianisha pia na kasingeli fulani kakasikika humu, tunaondoka inakuwa nyama.
Na kasingeli, yeah. Unajua ikijazwa mule hivyo yani release wa release. So unahitaji ile S nini utamaduni sana, unahitaji ile USM pia walichukue hivi.
Alafu kina USM. Yeah. Yeah man. Alafu Chino Wanaman ana dance pale kwenye kidundo cha singeli na uko unyama.
Cha singeli. Of course it is what it is.
Yeah.
Singeli pia inaweza ikacompete na hayo ama piano na hayo ma afrobeat ikawa tu pale, au sio?
Oh yeah. Yeah man.
Tumalize na moja kati ya story kubwa ni kuhusiana na kitu ambacho kinaendelea kwenye mwezi wa saba.
Oh yeah.
Mwezi wa saba umekuwa tu pale, mwezi wa saba umekuwa on trending, mwezi wa saba umekuwa talk of the town.
Kama kila mtu alikuwa anausubiri hivi.
Washikaji, baada ya Diamond Platnumz kuzungumza kwamba mwachie YouTube na vitu kama hivyo, anataka sasa kufanya maajabu yake ndani ya miezi 6.
Oh yeah. Yeah.
Umenielewa? So design fulani kama industry nayo imesema hapana. Sasa mwezi wa saba, wenzetu mwezi wa saba tumeona ngoma ya Diamond Platnumz aliachia ngoma ya Shoe ikaenda, hajakaa kidogo, akafumua tena ikaenda, akaja tena akafumua
Hapana. Yeah. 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 Wakaja na kikao pamoja na Lavalava. Yu kashirikishwa na Jux humo ndani.
na Jux, mzigo ule pale umeenda.
Yeah.
Umenielewa? So imekuwa ni mwezi mkubwa sana mwezi wa saba. Wakati huo Sumu pia imetoka.
Mimi kinachokuja kunisikitisha labda niseme, kumbe yani ambacho nimekuja kukiona afu kinanisikitisha ni kwamba kumbe wasanii walikuwa na kazi nyingi sana za muziki, ila walikuwa wanategezea sasa nani aanze.
Zimo. Okay.
Diamond baada ya kusema tu kwamba city ya number 1 on trending pale YouTube ni ya kwake, moja kwa moja ndo kila mtu sasa ameibuka na kuanza kutoa ngoma. Sio kitu kizuri sana eti mpaka kumsubiria sijui Diamond aweze kusema vile ndo watu waanze kutoa ngoma.
Yeah.
Lakini nadhani pia labda factor nyingine ambayo inapelekea wasanii ku release ngoma tofauti tofauti this time ni kwamba labda maisha yetu ya Kitanzania waga ni season in nature, au sio?
Yeah.
Mwezi wa kwanza hadi mwezi wa sita watu wako busy sana na harakati tofauti tofauti.
Yeah, man.
Tukiachana na majiji makubwa haya, kule kwenye engo zile sasa za vijijini na wapi watu wako busy mashambani hapa na pale kutokana na misimu ya mvua na nini.
For sure.
Ila this time watu wameshavuna, maokoto ndo muda wake wa kutumiwa. Kwa hiyo msanii akiachia kazi yake ya muziki, hata akitangaza show mkoa wote, anaweza akapata watu. Kwa factor hiyo ni sahihi kuachia nini kazi kwa mwezi wa saba. Lakini kitu kikubwa ambacho nakiona ni upinzani katika kazi pamoja na ushindani. Ni kitu cha kwanza ambacho ni kizuri sana, game inachangamka.
Yeah.
Sio tu kwa hawa watu wanaofanya mapiano au bongo flava ambao wana mix na ladha ya muziki mwingine, hata kwenye hip hop tumeona.
Yeah.
Kwa mfano kama sasa hivi unapoizungumzia muziki wa bongo flava, unaingia hadi kwenye chati za Nigeria, tunaona Diamond yuko pale na compete na vitu vingine kama hivyo hapo.
Yeah.
Lakini kwa haraka haraka labda niwapitishe watu kwenye mwenendo mzima sasa pale YouTube.
Wa Julai.
Mondi alisema kuanzia mwezi huu mpaka mwakani Januari ni city yake number 1 on trending.
Yeah.
By the way, number 1 on trending jina la Diamond alikosekani pale.
Yeah.
Enjoy ya kwake Jux pamoja na Mondi official ni lyric video, sio?
Oho. Yeah.
Yaani ina 1.4 million.
Noma sana, noma sana.
Ina siku tatu tu pale mjini YouTube, lakini inafuata pia show ya kwake Diamond pamoja na binti yule wa South Africa Clay Chile ya huyo huyo 1.6 million 5 days ago.
Anaitwa Chile.
Lakini pia Sumu Ya King Kiba pamoja na Toto Badi Mario iko pale namba 3 ikiwa na siku 3 ina views 1,100,000.
Diamond na legend. Yeah.
Umeona?
Yeah, man.
Kwa hiyo hicho ni kitu cha kwanza, lakini tunapozungumzia pia mwezi Julai, kila msanii pia anaumiza ndonga. Natokaje na promote vipi kazi zangu? Tunaona sasa creativity ambayo amekuja nayo Jux pamoja na Diamond Platnumz.
Yeah.
Juzi walikuwa na house party, au sio?
Yeah, man. Yeah, man.
Wamepari sana pale, watu waliokuwa wamealikwa tu ndo walikuwa responsible kwenda. Yani wewe huwezi kutoka from nowhere unasema na mimi nimekuja kwenye house party. Kama tunavyojua house party tunajihesabu tupo wangapi, tunaandaa siti za wale watu na vitu vyote ambavyo vitakuwa involved kwenye ile party husika.
Yeah.
Kwa hiyo ilifanyika vizuri sana. Bugatti nilimuona pale, kutoka kwenye michezo mpaka kwenye muziki ni kitu kizuri, ushirikiano upo, lakini pia tu mwenendo mzima.
Yeah.
Lakini kitu ambacho kimekuja ku take over pia ni ile comment ya Nay wa Mitego. Nay wa Mitego ameweza kuponda kwa namna moja ama nyingine, kawapondea sana wanawake ambao walienda kwenye ile nani.
Walienda kwenye party.
Anasema kama mtu ana pisi yake ilienda pale, basi hiyo sio pisi, hiyo ni mieyusho.
Pisi mieyusho.
Amewapa kuna jina fulani amewapa pale, aliweza kuweka kwenye Insta story yake.
Yeah.
Lakini hiyo labda ni ukaribu wa Diamond Platnumz pamoja na Nay wa Mitego kwa namna moja ama nyingine naona umepungua. Ukiweza ku flashback wakati wanafanya wakati wamefanya ile ngoma ambayo ilienda viral sana na muziki gani, na mpaka leo ule ugiant wa Nay wa Mitego huko pale ni kutokana pia na impact ya pamoja na hiyo ngoma.
Zile wanalipua magoma nini? Muziki gani?
Walikuwa na ukaribu mkubwa sana. Almost nikimnukuu Dula Planet alishasema kwamba alikuwepo wakati hiyo kazi inafanyika siku hiyo, na ukaribu ambao alikuwa nao Diamond pamoja na Nay wa Mitego ni kwamba kila siku walikuwa lazima waonane.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo hata idea ya kuweza kupata ngoma ilikuwa ni katika story tu za hapa na pale kama masela, wakaja na hiyo kitu.
Yeah, man.
Yeah.
Au sio?
Yeah.
Yes, bwana, big time pia, lakini Alikiba kupitia Twitter pia aliandika kwamba hii 2023 ngoma mfululu Julai bado sijamalizana nayo, na akaweka clip ya video kwamba watafunga radio zao, watafunga TV zao, hawatoamini, they don't believe.
Oh yeah. Yeah.
Umenielewa?
Yeah.
So alizungumza hivyo. So of course shout out sana kwa game ya Bongo Flava inazidi kuchangamka, huku Msodoki, huku Young Lunya, huku Alikiba, huku Diamond Platnumz, huku Mario, unanielewa vizuri?
Yeah. Diamond Platnumz, huku Toto Badi. Yeah.
Kule it is what it is.
Bado Nenga pia anasema anakuja na maokoto.
Si tuna enjoy bwana, au sio?
Yeah. Yeah, lakini pia kitu ambacho nilikiobserve kwenye house party ni yale mandhari yalivyokuwepo mle ndani mwanangu.
Yeah.
Kuna mikapeti fulani hivi.
Chibwanaga jambo dogo.
Wa carpet fulani zilikuwa zinaonekana, kuna vifanicha fulani vilikuwepo pale ambapo vinywaji vilikuwa vimewekwa juu, lakini sio kinyonge, sio tu kule Dar es Salaam ndo unaweza kufanya hivyo.
Yeah, man.
Hata wewe msanii ambaye uko Luxury Mwanza unaweza kufanya hivyo kwa kumtumia Mama Sabrina Fashion, kwa sababu makapeti kama yale yalikuwa yanaonekana kwenye house party ya kina Diamond yapo pale kwa Mama Sabrina Fashion, lakini pia vitu vingi viko pale kwa Mama Sabrina Fashion.
Yeah. Yako pale.
Cha kufanya ni kufika tu mtaa wa Kaluta, Mwanza town pale.
Yeah, man.
Hatua kadhaa tu ukitoka kituo cha daladala cha Posta, unatembea hatua kadhaa kwenye ile zebra, kama unaingia mtaa wa Lumumba utakutana tu na bango pale Mama Sabrina Fashion.
Yeah. Yeah.
Kwanza vitu tu ambavyo vimewekwa nje pale, wewe mwenyewe utaona like wow, hapa ndo kwa Mama Sabrina. Yeah.
Bwana, naoma sana, asante sana kwa timu ya kwako, asante pia kwa kuiaminia Trending Chapter au vipi?
Oh yeah.
Huu ndio utaratibu wetu wa kila siku, sisi tunakuletea zile zote ambazo zimetrend au vipi bwana? So tuna close chapter ya trending au vipi bwana?
Yeah.
Yes, mimi naitwa ALENS ni IPER Allen Snap hapa Instagram, Facebook na Twitter, bila kusahau Threads kule pia nashusha uzi fulani fulani. So tuje tusomani kule au vipi bwana?
Oh yeah.
Niko na my brother.
Mimi naitwa Mausha Prasta, kitaa cha Instagram ni Mausha Prasta _255, lakini nini Facebook pamoja na Twitter ni Mausha Boy.
Yeah man.
Lakini we got special shout out pia kwa Comic Cliff nyuma ya kamera.
Aha. Noma sana.
Yeah, Cliff Mashoti kuhakikisha kwamba tunaonekana kama hivi.
Yeah man.
Ni mnyama kabisa huyo hapo pia.
Au vipi?
Yeah.
Bwana, see you next time.
Bye bye.
We out.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.